Msikilizaji wa Standard Radio, na nikwambie tu kwamba tunazungumza na mwenyekiti wa Umoja wa Vijana mkoa wa Singida, dada yetu Munira. Yeye anakuja, ana jambo lake kesho, jambo kubwa kweli kweli, jambo la kuzungumza na vijana wa bodaboda pamoja na bajaji, kuzungumzia kero zao. Mwenyekiti, kwanza karibu sana Standard Radio.
Nakushukuru sana ndugu mtangazaji wa Standard Radio, stesheni yetu pendwa kabisa ya mkoa wa Singida. Majina yangu matatu, mimi naitwa Munira George Nkango, mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa mkoa wa Singida. Kama ulivyoanza kwa kunukuu, siku ya kesho Jumatatu tarehe 20 tutakuwa na kusikiliza kero, lakini zingine zitatatuliwa papo hapo uwanja wa Bombardier, tukizungumza na maafisa usafirishaji, yani tukimaanisha pikipiki zote almaarufu kama bodaboda pamoja na bajaji. Yote ni kwa sababu sisi kama Umoja wa Vijana yalishuka maelekezo kutoka kwa wakubwa zetu, tukianza na mwenyekiti wetu wa Umoja wa Vijana ndugu Mohamed Ali Mohamed. Kawaida kadri mnavyokuwa mnaelewa na kutambua kwamba mama yetu rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, amekuwa ni mtu mwenye ari mpya haswa kwetu sisi vijana, akituasa na kusema kwamba sisi vijana ni nguvu kazi ya taifa. Lakini kila mtu anatambua kwamba vijana ni nguvu kazi ya taifa, lakini kwa kuona moyo wake wa kipekee sana, namna anavyoweza kuwagusa vijana, namna anavyoweza kusema na vijana, na kila hotuba anayokuwa akizungumza au kitu chochote akitaka kukisemea, iwe ni ndani ya nchi, nje ya nchi, amekuwa sana akituataki sisi vijana. Kwa hiyo ametuweka kuwa ni watu wake wa karibu. Sasa nasi tumepata maagizo kutoka juu tuyafikie makundi mbalimbali. Sasa kwa motisha na upendo mkubwa tumetaka sisi kama mkoa wa Singida kuanza pia na watu wetu maafisa usafirishaji, kwa sababu zimeshakuwa kuna upotoshwaji wa watu kutoka Saidi B labda kutuambia kwamba labda bodaboda, bajaji au mama ntilie sio kazi hizo za kufanya. Sasa sisi kama Chama cha Mapinduzi au kama Umoja wa Vijana tunatambua kwamba kazi hizo pia ni ajira za kujiajiri kama vijana, na tunapata vipato, na wengi wetu tunafanikiwa kupitia kujiajiri, na tukianza na hao hao bodaboda, bajaji, watu wanajipatia vipato. Ina maana ingekuwa sio kazi basi usingeziona ziko nyingi mjini. Lakini sambamba na hayo, tumeona tuwasikilize ndugu zetu, labda kuna changamoto wanazoweza zikawa wanakumbana nazo katika harakati za hapa na hapa, lakini tunaweza tukazirekebisha, lakini tunaweza tukasema kwa ajili ya kuwekana sawa tu. Inawezekana ni makosa madogo, lakini inawezekana kuna faini za hapa na hapa. Lakini mwanzo kabisa nilianza kukutana na viongozi wao, walileta mawasilisho yao na wakasema mambo yao ambayo yanawakwaza hasa kuhusiana na mambo ya kamata kamata ya TARURA na nini. Kwa hiyo kwa kesho tumeona sasa, kwa sababu wale walikuwa ni viongozi, mimi ninatoa wito wangu kwao kwa siku ya kesho waweze kujitokeza wengi zaidi, kwa sababu pia tutakuwepo sisi watu wa chama, lakini tumeenda mbali zaidi kuwepo na watu wenzetu wa serikali, kwa sababu tunaamini tunajenga nyumba moja. Kwa hiyo ndugu mwandishi, mimi yangu ni hayo. Wafike tu kwa wingi zaidi watu, wanaruhusiwa watu wote kuwepo, kwa sababu kuna kero zingine zinaweza zikawa out of bodaboda, lakini zinalenga sana vijana, na sisi kama Umoja wa Vijana tumejikita zaidi kuyafikia makundi mengi ya vijana. Kwa hiyo tumeweka hivyo, na maazimio haya hayakuwa tu ni ya mwenyekiti, bali tumeketi kama kamati ya utekelezaji wa mkoa wa Singida, na mwisho wa siku kuyapokea yale ambayo sisi tumeagizwa ama kuelekezwa kufanya na viongozi wetu kutoka juu. Lengo ni moja tu, kuwaweka karibu vijana, lakini kusikiliza kero zao na kuzitatua zile zilizopo ndani ya uwezo. Zilizopo nje ya uwezo basi zitaenda sehemu husika. Lakini baada ya kusema hayo, niwakaribishe wote na kazi iendelee.
Safi. Mheshimiwa mwenyekiti, umezungumza vizuri sana na katika mazungumzo yako nafikiri maswali yangu yote matatu ambayo nilikuandalia umeajibu kupitia humo. Lakini mwisho kabisa labda nakufuatilia, umekuwa ukijitolea sana hasa kwa vijana kuweza kutatua ama kuweza kusikiliza kero zao mbalimbali.
Nini haswa huwa kinakusukuma ama unapoambiwa kijana, nini haswa moyoni mwako yani unajisikiaje huwa kuzungumza na hawa vijana ama kuwasaidia kero zao mbalimbali?
Cha kwanza kabisa, ndugu mwandishi, ni kushukuru, lakini jambo la pili niweze kukujibu kwenye swali lako. Maana ya kwanza ni unatakiwa kujipambanua na kujitathmini kama kiongozi. Ukianza tu kuweza kuziweka zile kiongozi, sasa katika mgawanyiko wa hayo maneno unaweza ukajifunza jambo. Lakini jambo la pili, mimi sasa kwenye hiyo yoki yako ulioiuliza, mimi sasa umeniuliza hasa mimi, umeniataki mimi. Mimi ninaitwa mwenyekiti, lakini walonichagua ni vijana kutoka kila pembe ya walokuja kuungana kuleta umoja wa watu wa Singida kama vijana. Sasa kinachotakiwa kwangu, kinachonisukuma hasa mimi nikawasaidie hao ni kitu kimoja tu. Kiongozi yoyote huwa anapenda aache alama kwenye kila anachokiongoza. Hilo la kwanza. Jambo la pili, mimi natakiwa nijikite sana kwenda kutafuta changamoto au kuzitatua kero za vijana, kwa sababu ndio adhima yangu nilioiomba kwao. Yapo niliowaahidi siku nikijigamba kuomba kura, na mimi nilioshinda sio kwamba ni mzuri sana kuliko wengine niliowashinda, hata ni Mungu aliamua. Lakini sasa mimi natakiwa nionyeshe njia kwamba natakiwa niwapambanie hawa vijana na tuonyeshe kwamba ni kweli tuliomchagua na tupambanie. Mimi naamini kiongozi mzuri ni yule anayetambua nafasi yake kama kiongozi muda uliopo na kuwathamini watu waliomfanya awe kiongozi kwa muda huo huo.